Tena studio za Azam Sports 2, naitwa Mahmud Ramadhan Zuberi almaarufu Bin Zubeiry. Katika Sports AM kama ilivyo kawaida, katika awamu ya kwanza hii leo nitakuwa na winga teleza wa zama hizo Said Maulid SMG, Said Maulid Kalikula. Alikuwa anakimbia kuliko ilivyokuwa kawaida. Saidi, nikukaribisha tena katika studio za Azam Sports 2.
Nashukuru sana ndugu.
Kwa mara ya pili mfululizo na unakuja, ingawa ni siku tofauti. Ilikuwa uta Jumapili katika kuzungumzia mapambano la watani wa jadi ile mwisho wa siku wanasema mafahali wawili wakutanapo
Majani ndio huwaga yanaumia yani.
Majani nyika, wanasema nyika. Somo la Kiswahili wewe ulikuwa upati zaidi ya 50 wewe. Karibu sana Saidi. Leo ni siku yako maalum. Leo tuzungumze masuala ya watani. Leo tunazungumza kuhusu Said Maulidi SMG. Huyu Said Maulidi ukiniuliza mimi na vigogo wengine kama kina Amir Mhando waliokula chumvi watasema wanamfahamu Said Maulidi, lakini kuna vijana kina Gift Macha, kuna vijana kina Ahmed Abdallah, wao wamekusikia sikia tu, kina Baraka Mpenja wamekusikia sikia tu wakati wako shule huko, pengine primary, pengine wajaanza wanamsikia SMG mwaka 2000 na leo ni miaka mingapi? Mimi si mzuri sana kwenye hesabu. Kutoka 2000 hadi leo ni miaka mingapi? Miaka mingi, so wamekusikia sikia. Kwa hiyo itakuwa vyema kwanza tukianza kwa kuwakumbusha kizazi cha sasa hivi ambacho wengi wao ndio wanatazama kwenye TV sasa. Said Maulid ni nani?
Kwanza kabisa niweze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii. Na nizungumze kwamba wapo watu ambao Mungu ameweza kuwaumba ili waweze kuwasaidia watu wengine. Na hao ni tunaweza kuwafananisha kama na mshumaa. Unajua mshumaa unaungua ili mtu mwingine apate mwanga. Sasa kuna watu mfano kama hapa Dar es Salaam ukimzungumzia kama Eli Mzozo, ni wachezaji wengi sana ambao wamepita mikononi mwake. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wapo sehemu mbalimbali japo ni wachache. Kwa kweli nimshukuru kwamba kuna mzee ambaye sasa hivi ni marehemu Amiri nani Hassan Tesa. Hassan Tesa pamoja na Jordan pamoja na Saidi wa Bangoi ni mmoja wa watu ambao walionisaidia katika safari yangu ya mpira. Hao watu walijitolea, walijinyima kwa ajili yetu, na tulikuwa ni kundi la vijana wenye uwezo wa kucheza mpira zaidi ya 25 hivi. Ilikuwa sio jambo rahisi, na kama unavyojua safari yoyote ile kuna changamoto mbalimbali ambayo unakutana nazo, lakini cha msingi ni kuweza kuvumilia, cha msingi ni kuweza kuvumilia hali yenyewe na baadaye kuwa na juhudi binafsi kama unataka kufanikiwa. Safari yangu ilikuwa sio nyepesi sana katika masuala ya mpira. Manake baada ya hapo tulikusanyika hapo tukiwa watoto ambao walikuwa wengi kabisa tu. Jamaa alikuwa anafanya kazi bandarini, bandari ya Kigoma pale, lakini chochote alichokuwa nakipata ilikuwa kwa ajili yetu. Na ndio maana nimezungumza hapo awali, alikuwa kama mshumaa, yani ina maana alikuwa anaungua. Yani anamaliza pesa yake kwa ajili yetu. Kwa kweli nimshukuru na naomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa hivi ni marehemu, amlaze pale pema peponi huko na muondolee baraza makaburini huko.
Katika timu ipi mlikuwa na huyo bwana?
Timu hiyo kwa kipindi hicho ilikuwa inaitwa Manyema Kids.
Manyema Kids.
Manyema Kids.
Ndio timu ambayo umeibukia wewe.
Yani ya kwanza kabisa, yani.
timu yako ya kwanza Ukiwa mdogo kabisa.
Ukiwa mdogo yani Manyema Kids. Na tulikuwa watu wengi tu, kuna vijana ambao bado nao wapo, kama kuna Salum Mayendo alikuwa kapteni wangu, ni mtu ambaye anahusika na usalama uwanjani pale, yupo TFF, wapo akina Siraji sasa hivi yupo TRA. Yani vijana wengi sasa hivi na wengi wao hawakupata ile bahati labda kuweza kucheza kama mimi.
Ndio. Mwisho wa siku Manyema Kids, ghafla ghafla tunasikia Said Maulid Simba.
Sasa
safari ya kutoka Manyema mpaka Simba
ni safari ndefu kidogo, na kama unavyojua changamoto ya timu hizi za hususan Afrika ni kwamba tumekuwa tuna ma academies, lakini kama watu wanavyojitolea kama hao wanasaidia watoto wengi, lakini sasa inakuwa kama bahati vile ambapo Mungu akishapanga jambo basi linakuwa linakutokea, unaona, kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza kulizuia. Sasa baada ya hapo tukawa tuna uwezo kabisa mzuri wa kuweza kushindana. Akafikiria Asantesa akafikiria kwamba sasa hivi hawa vijana wanastahili kuingia daraja la 4, na daraja la 4 ilikuwa lazima iwe ngazi ya wilaya kabla ya kuingia mkoa. Sasa kwa sababu tulikuwa tupo pamoja muda mrefu, yani timu zote tuliweza kuwa tunafunga tu, yani tena kwa magoli mengi sana. Baada ya hapo ikabidi baada ya kufanikiwa daraja la 4 ikabidi tuingie daraja la 3, ambapo daraja la 3 nayo ilikuwa kama ngazi ya mkoa.
Baada ya hapo mkifanya vizuri ndio mnaenda kanda, na ilikuwa inatengenezwa kama kanda, mfano kanda magharibi, kanda ya ziwa, kanda ya kusini, Vitu ligi ya kanda.
Ligi za kanda.
Sasa tulipoingia mkoa, bahati nzuri tukafanya vizuri tena, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa nzuri, japo walikuwa ni mayanki lakini walikuwa wanafanya vizuri. Baada ya kuingia mkoa tukafanikiwa kuingia kanda. Kanda ya magharibi, na kanda ya magharibi tulifanikiwa kuwa mabingwa. Na nakumbuka hiyo kwa mkuu wa mkoa kipindi hicho alikuwa mzee Makamba huyu.
Yusuf Makamba.
Na bahati nzuri kwamba tulikuwa tunavaa jezi za rangi ya wekundu, basi mwenyewe aliipenda sana hiyo timu, aliipenda kwa sababu tunajua yeye ni mnazi kabisa, Mnyama yani lia lia.
Ye mnyama.
Kwa kweli tulipata mapokezi ambayo yalikuwa makubwa. Hapo ndo nikaanza kupata mwanga sasa kwamba kumbe mpira una kitu. Kwa kweli nilikuwa sifikirii kwamba yani mpira labda unaweza ukaja kuwa maisha yangu yani. Lakini hapo nikaanza kupata mwanga baada ya kupata yale mapokezi ambayo yalikuwa makubwa kabisa yani. Kawa ukipita sehemu mtu anakuita bwana njoo, anakupa 100, ukipita hapa anakupa 50. Kumbe mpira upo hivi. Basi pale ndo nikaanza kupata mwamko kidogo kwamba kumbe tupo kwenye njia ambayo ni sahihi inaweza ikabadilisha maisha yetu. Sasa baada ya hapo, kama ulivyojua process ya kuweza kufika, mtu ukitaka kufika ligi kuu, yani ni process ndefu. Timu ikiwa kwamba ipo pamoja mpaka mfike ligi kuu ni process ndefu. Baada ya kuwa mabingwa wa kanda magharibi, ikabidi tuingie sasa daraja la pili. Sasa daraja la pili nalo ilikuwa kituo kinawekwa sehemu. Mnachujwa, unaona bwana, watakaobahatika wa kwanza wa pili, basi wanaingia fainali ya taifa sasa. Sasa ambacho ni moja ya matukio pia ambayo yalikuwa ni makubwa katika maisha yangu ya mpira ni kwamba baada ya kuingia sasa daraja la tatu tumefanikiwa tuingie daraja la pili, ikabidi viongozi nao wakabadilika. Kukawa kuna viongozi wengine ambao wakaja kujiunga na timu na ikabadilika na jina. Wakabadilisha jina ikawa inaitwa FC Congo.
FC Congo.
FC Congo. Sasa tukaingia hiyo nani kwenye mchujo wa daraja la pili ikiwa inaitwa jina hilo. Na wakawa kituo kimepangwa Bukoba. Pesa viongozi hawana. Sasa kwa kuna hali kwamba tusiposhiriki ina maana kwamba tutarudishwa daraja la chini. Ina maana tumeshinda kwenda kwenye mashindano. Sasa kuna Mchaga mmoja alikuwa na duka lake pale Kigoma, simu moja anaitwa Bahama, anaitwa Mangi Connection. Huyo Mchaga akasema, bwana mimi nitajitahidi nitatoa mafuta. Kwa kuna mzee mmoja naye alikuwa anafanya kazi halmashauri pale, akasema mimi nitatoa gari yangu, alikuwa na gari Hilux hivi. Sasa watu wamesharipoti kituoni, sisi kawa bado. Ilazimika ndugu mtangazaji kuondoka usiku. Kwani moja ya kitu ambacho katika changamoto ya mpira, yani watu wanapitia mambo mengi, tuiriski maisha yani ujue. Unaondoka na Hilux ambayo ile yenye mabomba, wacheza mpira mnaenda Bukoba. Hebu fikiria Kigoma hadi Bukoba. Mbali sana.
Pick up, usema pick up, Hilux mwingine hakuelewi. Pick up, mlikuwa na pick up.
Pick up.
Gari ya kubebea mizigo.
Ya kubebea mizigo. Sasa ilikuwa kidogo ni jambo ambalo Kwenda Bukoba.
kutoka Kigoma kwenda Bukoba. Kilomita ngapi?
Nyingi sana. Nyingi sana, na unapita kwenye pori la hatari.
Okay.
Ni vitu ambavyo kidogo vilikuwa kama vinahatarisha maisha vile.
Lakini utafutaji wa maisha kwamba watu na wanatakiwa wapite njia zipi kupitia mafanikio.
Unaona, kwa hiyo ni njia ambayo ni ndefu kidogo, lakini tulifanikiwa. Baadaye tulivyosafiri ikalazimika kwamba kuna sehemu ukipita Nyakanazi ukiingia sasa mkoa wa Kagera kuna eneo, kuna pori kubwa sana. Na enzi hizo kulikuwa kuna Majambazi.
majambazi. Nakujua huko.
Kuna majambazi. Sasa tulipofika pale kulikuwa kuna beli ya polisi pale, wakatusimamisha usiku. Kwa kama saa 9 kama sikosei. Sasa tumefika pale tukasimamisha. Nyie mnaenda wapi? Tukamwambia sisi tunaenda kwenye mechi. Na kama unavyojua mpira unakuwa na ushawishi. Tulijaribu kuwashawishi, maanake walikuwa yani huwezi kupita pale hata uwe nani.
Upite kwenye boda.
Huwezi kupita hata uwe nani. Lakini tukawaambia kwamba sisi tumechelewa kwenye kituo na kesho lazima tucheze. Kwa hiyo tukamuomba ambaye kwa mkuu pale wa kile kikosi kilichokuwepo kwamba tunaomba msaada wako. Tunaomba msaada wako, lazima kesho tuwe Bukoba.
Tuwai mechi.
Basi akafikiria pale, bahati nzuri naye akamuelewa, kama unavyojua masuala ya mpira, ikawa kila kitu kama labda wepesi wepesi vile, akatupa askari wanne Kwa kutushinikiza, kutupa escort hadi kuingia Bukoba.
Kuwashindikiza.
Tuingia Bukoba asubuhi saa 2. Tulipofika asubuhi saa 2 jioni mechi. Maana yake tulicheza mechi mfululizo. Unaona bwana. Lakini Mungu alitusaidia, ikawa mechi ya kwanza tukashinda, ya pili tukashinda.
Ya tatu tukadraw, tukawa washindi wa pili kwenye kituo. Wale ambao waishatangulia tukawa tumewavuka, maana yake mbio nayo sio kutangulia.
Kutangulia sio kufika.
Kutangulia sio kufika. Sasa baadaye hapo ikawa ndo tumeingia sasa fainali ya daraja la pili ngazi ya taifa. Sasa huo ndo ukawa ndo mwanzo wangu sasa. Na kituo kilikuwa kimewekwa Sumbawanga. Kwenye uwanja wa vita pale. Hatukufanya vizuri, lakini mimi nilikuwa vizuri. Timu yangu haikufanya vizuri kwa sababu baadaye tulivyoenda finali ikabidi viongozi wa Reli nao ikabidi ndo wachukue timu, ikabadilika tena jina.
Reli Kigoma.
Ikaitwa sasa Reli Kigoma. Tukawa tumeenda kwa sababu baadaye iliendelea Reli Kigoma 2003 nafikiri walicheza ligi kuu ambayo ilikuwa kidogo ilivyobadilishwa kalenda zile za FIFA, TFF itaka kuingia kwa kalenda za FIFA, ligi ilichezwa kama kwa vituo hivi. Ila nao walicheza daraja, walicheza ligi kuu ikiwa inaitwa Reli. Sasa tulikutana na timu mbalimbali ambazo zilikuwa zipo kwenye ubora kabisa nzuri, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya pale kwenye uwanja wa Mandela.
Uwanjani.
Ni uwanja wangu ambao ni wa kumbukumbu, japo nilipata ajali kidogo, nilipoteza kumbukumbu pia pale. Nilipigwa na beki mmoja wa Nazareti pale nikazima. Yaani nilipoteza kabisa kumbukumbu kama masaa 4 hivi.
Okay.
Nilikuja kuzinduka nikiwa niko hospitali ya mkoa wa Rukwa. Sasa hiyo ndio ilikuwa mechi yetu ya mwisho, na mtu ambaye alikuwa msimamizi wa kituo pale alikuwa marehemu pia naye, manake wengi mimi walionisaidia na wala marehemu. Alikuwa Amiri Roshan. Alikuwa mjumbe wa Fati hizo.
Mjumbe wa Fati, sawa sawa.
Mjumbe wa Fati yale. Sasa alivyokuja katibu mkuu wa Fati
Nani?
Alikuwa mzee Aden Rage.
Alhaji Ismail Aden Rage.
Alhaji. Sasa yeye ndo alikuja kufunga mashindano. Ilikuwa mechi ya mwisho, lakini hatukuweza kufanya vizuri, lakini nilikuwa nacheza vizuri. Mzee Roshan akampa taarifa zangu, bwana kuna kijana ambaye namuona hapa kwenye timu yetu, huyu anaweza kutusaidia.
Timu ya taifa.
Timu yao, wao ndo wanajua timu yao. Timu yao mnyama.
Huyu mmoja Bukoba, huyu mmoja Bukoba, huyu mmoja Tabora sijui.
Bwana, kama unavyojua ndugu mtangazaji kwamba wajumbe hao wa vilabu hivi wana vilabu vyao. Unaona bwana, hiyo ni jambo ambalo lipo.
Sawa, kwenye timu yao. Ipi hiyo timu yao?
Timu yao ilikuwa Simba Sports Club.
Ah, okay, okay.
Unaona bwana? Akampa taarifa kwamba huyu kijana anatufaa kuchezea Simba. Rage akawa kama kidogo amepata pata kama wasiwasi, unajua yani ndio timu ndio hizo yani inadhaminiwa na bia Safari Lager. Mishindi gadi ilikuwa mikubwa sana hizo, yani kwa kuonyesha kwamba ilikuwa ligi ambayo iko tough sana. Unaona yani mascrew yalikuwa bado yanatumika tumika kienzi hizo. Sasa huyu kweli ataweza? Akamwambia nilivyomshuhudia huyu anaweza huyu. Huyu kijana anaweza. Sasa katika ile hali nilivyokuwa labda nilivyopata ajali, Aden Rage akachukua kama gia ya kudai kwamba anakuja kunitibia Dar es Salaam. Akamwambia viongozi, huyu kijana ni kijana ambaye tunaona kwamba ana uwezo, lakini tunampeleka kwenda kumtibia alafu baadaye anakuja.
Atarudi huko.
Wenzangu wakarudi kwa gari, mimi ikabidi nije na gari yake mpaka Dar es Salaam. Tukafikia hoteli moja inaitwa Crystal Palace, ipo hapo Ilala Bungoni hapo. Na ndio ilikuwa hoteli ambayo mzee Roshan akija Dar es Salaam ndio ilikuwa hoteli yake kubwa.
Hoteli kubwa ya vigogo wa TFF hiyo.
Unaona bwana. Sasa kwa hapo nyuma, labda nikirudi nyuma kidogo. Mwaka 1998 viongozi wetu pale walialika timu ya Yanga kuja kucheza Kigoma. Na nafikiri baada ya muda huo Yanga hawajawahi kwenda tena Kigoma. Tokea muda huo. Kama kumbukumbu zangu zipo sawa. Sasa walivyoalika, wakaalika na timu nyingine ya Burundi. Ilikuwa inaitwa Interstars ya Burundi. Sasa tukacheza kama Kimashindano fulani lakini cha kirafiki.
Kimashindano fulani.
Sasa mechi ya kwanza ikawa sisi na Yanga. Na Yanga tukafungwa goli 7. Tukafungwa goli 7 kila DB nafikiri alifunga kama goli 4 peke yake. Sasa kama unavyojua timu hizi kubwa bwana, unaweza kawa kwamba nyie japokuwa yani ni timu ndogo waweze kuhamasisha, lakini wana timu zao. Kawaida bila akifunga goli mtu anaenda anampa buku. Bila akifunga mtu anampa buku. Mimi kawa ile inaniuma. Sasa ndo tuna njaa hapa, yani kupata mia tu shida. Hao ndio wenye mahela alafu tena unaenda kuwaongezea. Kweli mwenye nacho bwana ndo waga na anaongezewa bwana. Unaona? Tukafunga goli 7.
Tukacheza na Inter tukawafunga goli moja. Viongozi wetu hawakubali. Wakasema inawezekana sisi tuliogopa Yanga kwa sababu ni timu kubwa. Wakaomba mechi Marudiano.
Marudiano.
Tukarudiana na Yanga, tuliporudiana na Yanga tukatoka 1-1. Na mimi ndo nilifunga goli la timu yangu hapo. Tukacheza na Inter tukatoka 1-1. Ikawa kwamba tumefanya vizuri. Sasa baada ya hapo akaja kocha wa Yanga, alikuwa Raul Shungu.
Shungu.
Akafuata viongozi, tutamhitaji huyu kijana kuja Yanga B. Unaona, ikawa kwa maongezi kama hayo, unaona bwana. Lakini sasa ndio hivyo ikawa yameenda hivyo, ukawa hamna.
Ufuatiliaji haukuwepo.
Ukawa hamna. Sasa ilipofika hiyo mwaka 1999 ndio tupo kwenye finali. Kabidi nije zangu na watu wa Simba. Sasa
Kwa nini kinyonge? Ikabidi kwani Simba si timu?
sio kinyonge.
Kwani ni kosa la jinai Saidi?
Sio kinyonge, sio kinyonge.
Ikabidi
Ni kwamba yani mazingira niliyoyaona, yani kawa siwaelewa viongozi kwamba ni watu wa aina gani. Wala hawakufuatilia. Lakini baada ya kufika,
Tuendelee ulivyoingia Simba, muda nao unaanza kutupa alam.
naam, baada ya kufika pale Crystal Palace nilishangaa kuona viongozi wa Yanga wamekuja pale. Mimi nilijiuliza wamekujaje?
Wamejuaje?
Wamejuaje? Unaona, baada ya kwamba yani mzee Amir Roshan ameshafanya taratibu zote za kunipeleka pale Woodward ambayo ndio kwa mgahawa wa nani wa Kasim Dewji. Yeye ilikuwa ni eneo maalum sana ile. Lazima uingie mle.
Lazima hata huku alianzia pale.
Basi ikabidi nishafanya taratibu ndo amekuja sasa viongozi wa Yanga. Ule nani Abdul Sauko ambaye ndo alikuwa katibu mwenezi enzi hizo.
Sauko. Kakutelekeza Kigoma na kufuata Dar es Salaam. Hata hajui na ule amekupa nani.
Ananifanya Dar es Salaam, yani anapata wepesi wepesi tu yani, unaona? Akataka kama kunishawishi vile. Yani nilitaka kuingia kwenye mtego wa kuweza kusajili timu mbili. Lakini kidogo nikawa nipo imara, nikamwambia mzee, mimi nimeshasajili Simba.
Du.
Sasa kama kutakuwa kuna mambo mengine, hebu usubiri uangalie nitakavyokuwa labda nitakavyo perform nikiwa Simba.
Simba.
Na Simba kwa kweli nilikuta kama ni kikosi kwa cha watu ambao wenye uwezo mkubwa, wenye uwezo.
Kina Kimune Mwita, kina Selemani Matola, Beni Loga kweli kabisa.
Wakina Kimune Mwita, wakina Beni Luhoga, wakina Matola ndo ametoka Kagera.
Kagera.
Walikuwa wakina Salum Kidungwe, Mrisho Moshi.
Mrisho Moshi,
Yani walikuwa watu
Thabiti nani alikuwa yule?
alikuwa Steven Mapunda Garincha, alikuwa Jemini Kiiza, watu kidogo Wiseman Chama, Wilfred Keto, Kidao sikucheza naye.
Thabiti Mjengwa, Mapunda Garincha, Jemin Kiza, sawa sawa. Kina Athman Chama, Wilfred Kidau, Wycliffe Keto alikuwa ashaondoka. Wycliffe Keto, Kimune Mwita, Maranya.
Kidao sikucheza. Keto, unaona, Kimune Mwita.
Bwana.
Kwa hiyo nilikuta na watu ambao kidogo kapteni alikuwa Mwameja, Mwameja alikuja baadaye.
Goalkeeper wenu alikuwa nani? Mwameja, Mwarami, baadaye Mwarami mlikuwa naye na yule nani Miraji.
Alikuwa Marami. Miraji Juma.
Niko vizuri kidogo, endelea.
Wewe si mkongwe.
Mkongwe abili.
Wewe mkongwe. Kwa kweli hapo ikawa kwamba nilifanya msimu ambao ulikuwa mzuri. Nilifanya msimu ambao ulikuwa mzuri na kuna baadhi ya mechi ambayo nilikumbuka Kajumulo alivyokuja alikuwa na timu yake. Alichukua karibu master wengi sana kutengeneza ile timu yake.
Ndio, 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 ndio.
Na kocha alikuwa Jamhuri Kihwelo.
Tena huyo.
Sasa tunacheza Simba na Kajumulo. Jamhuri kama unavyomjua aliongea maneno mengi sana. Aliongea kwamba yani lazima ataifunga Simba. Lakini kwa bahati nzuri pale kwenye uwanja
Wa Uhuru, Taifa zamani.
wa Uhuru, Taifa zamani, mimi ndo nilifunga goli pekee la Simba na wapenzi wote wa Simba walininyanyua juu
Nakumbuka picha umebebwa hivi.
kama shujaa hivi.
Kaji zako kuna umebebwa hata uonekani, shujaa wao umeua, umemzima Julio, umemfunga mdomo Jamhuri.
Kama shujaa wao. Yaani nilimzima yani, na ni kitu ambacho kuna jamani nilikutana naye kwa mara ya mwisho nilipokuwa nasimamia timu moja ya CECAFA.
Hiyo si ndio hiyo picha hiyo?
Nafikiri ndio hiyo. Ndio hiyo hapo. Picha yenyewe ndio hiyo.
Na jezi za taifa, taifa nini? Said, ulikaa miaka mingapi Simba?
Simba nilikaa msimu mmoja tu.
Msimu mmoja. Mmoja na mkataba wako ulisaini miaka mingapi?
Msimu mmoja. Zamani ilikuwa hamna mikataba. Zamani mikataba imeanza baada ya Rais Tenga.
Kwa ulikaa Simba mwaka 2000 tu?
2000 tu. 2001 ndio nikahamia Yanga.
2001 ukaenda Yanga. Sasa uliondokaje?
Baada ya maslahi, manake Yanga baadaye kwa sababu nilisajili Simba mimi ilikuwa 400,000. Sasa Yanga wamekuja wananipa milioni 1. Utaikataa Zuberi? Niambie.
Kwani Simba wangeshindwa kuongezea hizo?
Walishindwa kwa sababu kama unavyojua Viongozi wetu unapokuwa
Walikuwa wana ufadhili, ndio timu ilikuwa na ufadhili, nakumbuka kipindi kile wa huyu Mohamed Dewji.
ilikuwa Taifa Soap yani. Lakini sasa viongozi wetu kama unavyojua, sijui kwa sasa hivi, lakini bado unaweza kawa una jina wakakuchukulia kama mtoto mtoto vile, wakafikiria watu wengine kuliko wewe ambao upo pale.
Aha. Mwisho wa siku Saidi umeingia pale Yanga, lakini mechi ya kwanza ya Simba na Yanga ukiwa huko na Yanga ukaletewa zengwe kwamba wewe sio raia wa Tanzania, na walokuleta zengwe ni watu ambao wanakujua vizuri, walikutoa wapi, walokuibua ni kwa walikutoa kwenye vichaka vya mipaka ya nchi jirani.
Ujue yani ukishakuwa kwamba mti wenye matunda ndio uwaga unapigwa mawe. Unaona? Mti wenye matunda, kama una matunda naye atakupiga jiwe.
Ehe, tuendelee, ilikuwaje?
Sasa hiyo naam.
Tukimbizaje na muda? Hebu tupe story tabu.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni figisu figisu, yani kwa jua kama unavyojua wapenzi wa timu hizi mbili, yani anaweza katoa hata uhai wa mtu kwa ajili ya timu yake.
Saidi, mwisho wa siku ile sakata lilikuwa kubwa, mechi ya Simba na Yanga ikasimamishwa. Baadaye nikaona na wewe uhamiaji walikuita mpaka wazazi wako waliitwa, ilibidi upelekwe ushahidi, mzee Kalikula akaja.
Wakaja kaja.
Hebu kwa muhtasari ilikuwaje? Taratibu zipo ulipitia mpaka wakakuclear?
Sasa ilibidi kwamba yani kwa sababu ni jambo ambalo tayari limeshakuwa kiserikali, lazima uende ikawa mahakamani, lazima ikawa mahakamani, baadaye ikawa nimeshinda ile kesi. Nimeshinda ile kesi ikawa kwamba kila kitu kikaa sawa.
Okay. Njama zikawa zimekufa, mechi ya Simba Yanga ikacheza na ukacheza, mkatoa sare.
Ikarudiwa na nikacheza kabisa. Tukacheza.
Baada ya hapo kwa mjangwani rasmi.
Rasmi.
Saidi, kwa ujumla maisha yako Yanga yalikuwaje?
Yalikuwa ni mazuri japo changamoto hazikosi, changamoto hazikosi kwa sababu nakumbuka
Okay. Kumbukumbu nzuri kabisa katika maisha yako ya Yanga ni ipi?
Tulivyochukua ubingwa mwaka 2004, 2005 tulivyokuwa na kocha marehemu Jack Chamangwana.
Marehemu Chamangwana.
Yani ni tulikuwa tunacheza mpira yani total football. Mpaka tulikuwa tunaitwa kwamba hawa ni Jack Boys, kwamba sisi ni watoto wa Jack Chamangwana.
Jack Boys,
Ni kipindi ambacho kilikuwa kipindi kizuri, lakini hapo katikati pia kwenye timu ya taifa ni kuna vitu ambavyo kidogo siwezi kusahau.
Tutakuja kwenye timu ya taifa.
Naam.
Kumbukumbu mbaya sana hichi kitu Yanga ilitokea sikupenda. Kumbukumbu mbaya ni ipi yoyote unayo?
Nilivyosajili bure. Nishawahi kusajili bure mimi.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Yaani walikuja watu baada ya kununua kiwanja sehemu nayoishi. Sasa kiongozi wangu akaja na wakandarasi, lakini kumbe wakandarasi walikuwa feki wale. Nilipanda Land Cruiser tukaenda hadi pale, kaonyesha kiwanja ndio hichi. Basi wakaangalia bwana hapa, wakapima pima vipimo vyao pale, tukarudi. Wakaniambia bwana nisainie fomu zangu, siliona watu walikuja pale. Nikamwambia niliwaona mzee. Sasa nilipowaona ikabidi kwamba nikaanguka.
Kwamba watu watakujengea nyumba ndo signing fee yako, na wewe mtu wa Kigoma ukaanguka bwana.
Watanijengea nyumba yani nisaini hapa. Sasa nikaanguka baba. Yaani sio mimi, nafikiri wengi tu hapo wanafanya hivyo, inawezekana.
Wewe ndo umepigwa. Wewe ndo wewe wengi wewe.
Nimezungumza tukio baya. Hilo ilikuwa moja ya tukio baya.
Mkigoma bwana ukaingizwa mjini.
Niliingizwa mjini bwana. Nikasaini bure, lakini kitu ambacho kiliniuma. Lakini kwa sababu baada ya kuwa umesha saini utafanya nini?
Mwisho wa siku ikawaje?
Huna nguvu tena. Si umesha saini. Wao wanakaratasi.
Lakini haikukuathiri performance uwanjani?
Haikuniasi nilichofikiria kwamba niweze kufanya vizuri zaidi ili na mimi nitalipiza.
Okay, ilikuwa ni okay sawa. Mwisho wa siku kaondoka Yanga mwaka 2006, sio?
2007. Yani msimu wa 2008 ndio niliondoka Yanga.
2007, 2007. 2008 ukaondoka.
Naam.
Uliondoka wakati kijana Mrisho Ngassa ndo anaanza kuja juu.
Nilicheza naye, yani yeye ndio nilikuwa kama vile namuandaandaa kidogo, huyu ndo atakuwa kureplace, japo nilikuwa sijajua kwamba nitatoka.
Mlicheza naye msimu miwili. Ndio, ndio.
Na hapo katikati baada ya kupata hilo zari, ina maana kwamba kwenye baadhi ya matukio ambayo nayo pia ni mabaya kwangu, ni kwamba tulicheza timu ya taifa baada ya kuwa kwamba tulikuwa tumesha, yani mashabiki wameshatuamini kwamba sisi tutaweza kuvunja rekodi ya wazee ambayo ilipeleka labda Tanzania AFCON mwaka 1980 huko, kwamba sisi tutaweza kuivunja kipindi cha Masio.
Cha Maximo ndio mwaka 2006, 2007.
Watu walihamasika, ikawa watu wanavaa jezi. Uwanja wa taifa sasa hivi uwanja wa Mchina ulifunguliwa, lakini ulikuwa bado haujawa tayari, na watu walitukubali. Na baada ya kupata matokeo mazuri huko nani Burkina Faso, yani ule mwamko wa watu kwa mkubwa sana. Lakini bahati mbaya ni kwamba mechi yani mechi ya Tiko bwana, huyo mechi siwezi kuisahau katika maisha yangu ya mpira, na ni kipindi ambacho nilitaka kuacha mpira.
Nakumbuka. Tiko tiko.
Namshukuru ambaye alikuwa mchumba wangu pale, mama Samiri, maana alikuwa mchumba. Sasa
Ni mke sasa.
basi alinishauri, sasa usipocheza mpira utafanya nini? Nikawa kama namsikiliza, lakini kwa kweli Yanga waliingia baada ya mechi ile mechi, Yanga wakaingia kambini Walikuwa na kocha yule hapana, Kondik, Mserbia mwingine.
Micho. Kondik, Dusan Kondik, Professor Dusan Savo.
Kondik alikuwa Gangola naye yule. Wameweka kambi Mwanza, mimi sikwenda. Mimi sikuweza kwenda. Sikuweza kwenda kwa sababu nilikuwa na uchungu kweli yani. Nilisikia yani kwamba yani mpira kumbe una ugumu.
Sasa Saidi, tumeona haya Yanga maisha yako alivyokuwa Yanga, mwezi ukaenda Angola. Angola ulienda timu gani?
Timu ya Onze Bravos do Maquis.
Onze Bravo ilikuwa ligi kuu. Ilikaa misimu mingapi kule?
Ligi kuu ni misimu kama minne hivi ya mitano.
Watu wanasema huku ndio tengeneza hela ya maana, maana Angola mlikuwa mnalipwa dola elfu ngapi kwa mwezi?
Hela ilikuwepo, hela ilikuwepo. Nilikuwa hapa dola 2000 tu.
Dola elfu ngapi? Dola 2000.
Lakini yani kama sign fees ilikuwa zilikuwa.
Ulizichanga sana. Ndio ile gorofa la Kigoma. Nasikia mzee ile yadi ya Lake Tanganyika zimejaa boti zako tu pale.
Sema yani nilicho hamna, sio kweli, sio kweli. Nilichofikiria tu kwamba niwe na sehemu nzuri ya kulala, niwe na gari nzuri. Baada ya kuwa kwamba kuna mihela hela kidogo ile ya Angola. Yaani ninunua gari ambayo ilikuwa nzuri, yani kwa kwamba kwenye gari kidogo unakuwa na kaheshima heshima fulani.
Okay. Kweli kabisa. Na umerudi nyumbani, kuna timu nyingine ulichezea lakini ulipenda kurudi Yanga.
Kwa kweli
Ilikuwaje Yanga wakutaka kukupokea?
nafikiri ni mwamko tu wa viongozi niliowakuta pale.
Ukiwa nani uliwakuta wakati huo?
Uongozi uliokuwepo sina kumbukumbu sana, lakini kama alikuwa Mchunga nafikiri.
Mchunga. Na kocha alikuwa
Kocha aliyokuwepo Timbe.
Samtimbe.
Kwa hiyo nijaribu kuambia kwamba ningependa ni staff soka nikiwa Yanga kwa sababu ndio timu ambayo hiyo nilea.
Sawa. Nikiwa Yanga.
Tuseme yani maisha yangu yote niliyapatia Yanga.
Mwishowe ukaenda timu gani? Ulikwenda Ashanti, sijui Africa Lion.
Nilicheza timu moja ya Ashanti, timu ya Ashanti.
Timu ngapi ulivyorudi kutoka Angola ulicheza timu ngapi?
Moja tu Ashanti.
Ashanti. Ndio kamalizia pale.
Ashanti. Baada ya hapo nikarudi tena Angola.
Ukarudi tena Angola. Timu gani?
Nikarudi tena Angola.
Ile ile Onze Bravos.
Ile ile ya kwangu nikacheza miezi 6, baadaye ndo nikapewa kazi ya ukocha pale wa under 20.
Okay. Ukocha wa timu ya vijana. Okay. Timu ya taifa nako ulipata mafanikio fulani. Mlikuwa mabingwa wa kombe la Kesto.
Kesto Cup. Kesto Cup mwaka 2001.
Mwanza. Kombe kubwa pekee Taifa Stars kushinda, ama kombe pekee Taifa Stars ameshinda ni hilo katika historia yao.
Hilo na mimi nikawa mchezaji bora.
Ukawa mchezaji bora wa mashindano.
Naam, naam, naam.
SMG Said Maulid Kalikula.
Na kombe ninalo.
Hatari.
Lipo hilo, lipo nyumbani huko.
Lipo nyumbani pale pale napofahamu mimi.
Lipo nyumbani, kumbu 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 kumbu. Lipo, lipo, lipo.
Sawa sawa. Naam, baada ya maisha yako ya soka sasa hivi uko wapi? Unafanya nini?
Sasa hivi nipo na nilikuwa najaribu kutembea senta mbalimbali za michezo, labda kujaribu kuhamasisha vijana kuhusu soka, kwa sababu najua soka kuna vitu vingi ambavyo nimefaidi kwa kupitia mchezo wa mpira. Nimesafiri nchi mbalimbali, nimekuwa na marafiki wengi kwa ajili ya soka.
Maisha yako yanaendeshwa na nini kwa sasa? Shughuli gani na kuingizia kipato, ama unatumia mafao tuliovuma wakati tunacheza kwa miaka yako kadhaa hiyo?
Kwa sasa hivi ni mafao tu, yani mafao. Sasa hivi mafao. Japo yani ujamaa, mbona umeng'ania boti?
Na zile boti ambazo zimepaki ile Kitanganyika kule, hesabu inatumwa tu.
Kwa nini usiseme gari? Mpaka useme boti tu.
Gari si matumizi yako binafsi.
Sasa kunawezekana gari kwa kuna daladala, kuna nini?
Paka madaladala pia unayo mzee.
Nasema mfano, nimesema tu mfano.
Yanaitwaje tuyajue tukatege mingo za staff huko.
Nimesema tu mfano. Maana wewe umeng'ania tu boti.
Na uko vizuri alhamdulillah. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unapomaliza salama maisha ya mpira alafu ukaona kitu cha kutazama kina
Naam, naam. Na ni kipindi kigumu sana, ni kipindi kigumu baada ya mpira, yani kipindi kigumu na watu wanakuwa wajiandalii kuandaa labda baada ya mpira nitafanya nini.
Naam sana.
Lakini sasa hivi nashukuru kwa
Ila nawe naye bwana uyanga wako umezidi. Umevaa green ndani.
bwana, inawezekana ikawa CCM na hii rangi Mungu ameijalia.
Mmenusurika, mlikuwa mngepigwa saba nyinyi. Sijui Saidi ni kocha wa Yanga B sasa hivi wewe.
Naam. Naam, nimeteuliwa na uongozi wa Yanga kuwa kocha wa Yanga B.
Yanga B.
Naam.
Kwa tutarajia kwenye Yanga B yako, tagumu vipaji, tutarajia kina SMG wengine.
Tutawaandaa na hiyo ndio malengo. Na unajua yani kuna kwa changamoto sana kwenye timu za vijana. Sasa tunachoangalia sana ni kuweza kuandaa kisaikolojia, wajitambue, hicho ndio kitu cha maana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam.
Said Maulid Kalikula almaarufu SMG, winga wa zamani wa klabu ya Yanga, Simba, Taifa Stars, Onze Bravos ya Angola na Ashanti ya Dar es Salaam. Tulikuwa naye hapa katika nusu saa ya kwanza ya Sports AM. Tutaondoka hapa studio kwa muda, tukaenda kwa mapumziko, tukirudi nitamiminika tena jopo langu la wachambuzi kwa ajili ya kupitia masuala mbalimbali ikiwemo kuzungumza kwa muhtasari katika yale ambayo kuyazungumzia aliyozungumza Said Maulid, ikiwemo ile ya kusajiliwa kwa kandarasi. Tuende kwa mapumziko bwana.
Naam, tumerudi katika awamu ya pili ya Sports AM tena kwa mara nyingine, Mahmoud Zubeiry baada ya kuachana na Said Maulid SMG. Sasa nitakuwa na jopo langu la wachambuzi, lakini baadaye kidogo nianze kwa kukuhabarisha machache yaliyotokea kwenye meza ya Sports AM. Tunaanza na ligi kuu ya Tanzania bara. Inatarajiwa kuendelea leo kwa mchezo mmoja, kwa michezo mitano. Macho na masikio ya wengi yakielekezwa uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam ambako mabingwa watetezi Simba watakuwa wanamenyana na timu ya African Lyon. Mechi nyingine za leo ni kati ya Singida United na Ndanda FC uwanja wa Namfua kule Singida, Kagera Sugar na Ruvu Shooting, Kaitaba Bukoba, Tanzania Prisons Mbeya Derby na Mbeya City na Mtibwa Sugar na KMC uwanja Manungu Turiani kule Morogoro. Na hiyo ni baada ya jana Lipuli kulazimika sare ya 1-1 na Stand United uwanja wa Samora mjini Iringa. Tutazame goli la kwanza la mchezo huo ambao lilifungwa na Stand United kwanza, na baadaye tutatazama goli la Lipuli. Tuanze na goli la Stand jana la kutangulia kwa mchezo huo.
Ili kujiweka sawa katika msimamo. Deodatus Peter anamimina Majalo, hatari, gol! Tulisema kwamba timu itakayofanya makosa
Naam, hilo ndio goli la Stand United. Baadaye wenyeji Lipuli Iringa wakiwa na kocha wao Suleiman Abdallah Matola wakafanikiwa kujinusuru na kipigo cha nyumbani. Tazame goli la Lipuli.
pigwa kona kuelekezwa lango la Stand. Haya, yale niliyosema kwa
Naam, baada ya mchezo huo makocha manahodha wa timu zote mbili wakazungumza. Tuanze na kocha wa wenyeji Suleiman Abdallah Matola. Kwa nini sare nyumbani?
Ni kweli uwanja umekuwa mgumu sana, lakini naweza kusema ndio mpira kiukweli. Toka nimekuwa na timu nimeona leo performance ikiwa ni iko chini sana, uchangamfu wa wachezaji ulikuwa mdogo sana, lakini namshukuru Mungu tumepata pointi moja, acha tujipange kwa game ijayo.
Wachezaji wako wameamka kipindi cha pili, lakini
Lakini hata kama imekuwa kipindi cha pili, lakini ukiangalia walikuwa kwa down sana, morali kwa chini, uchangamfu ulikuwa mdogo kabisa, lakini naweza kusema ndio siku ya game hazikuwa sawa. Kuna siku unaweza kuamka mkawa hamko vizuri.
Naam, kwa upande wake kocha Niyongabo wa Stand United naye alikuwa na haya ya kusema.
Hatujaregea maana tumekosa kwa karibu goli 5 kipindi cha pili. Umeona mwenyewe tumekosa goli 5. Ilikuwa ni plani ya mchezo. Watu wataki afu tufanye counter na tumepata nafasi karibu 4 chance kushinda. Wamepata bahati kona wakafunga, lakini kwa plani ya game yetu ilikuwa ni nzuri. Maana tulikuwa tunasubiri wanakuja alafu tutachukua mpira tunaenda kufunga na tumepata nafasi tatu, lakini nashukuru Mungu kupata pointi moja. Maana usisahau kama sisi tulikuwa tumeshindwa mechi na wao walikuwa wameshindwa mechi. Ilikuwa ni timu mbili inatafuta point. Kwa hiyo hii point moja hapa ni ya muhimu sana, imeongoza kwenye point zetu 10. Nafikiri tulikuwa tunakwenda vizuri.
mshambuliaji wako tegemeo Alex Kitenge leo hakuonekana kama akifanya yale ambayo ulikuwa ukihitaji kwa siku zote na watu wakitegemea hivyo.
Nafikiri kwamba ni anajifunza, lakini nafikiri kama after match 10 au 8 atakuwa amesha kuingia kwenye mpira wa Tanzania unamsumbua.
Naam. Tukiachana na habari kuhusu Stand United ni kwamba winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva leo wanatarajiwa kuiongoza klabu yake Difaa Hassan El Jadida katika mchezo wa ugenini wa robo fainali ya kombe la Morocco dhidi ya wenyeji RSB Berkane uwanja manispaa ya Berkane mjini Berkane huko Morocco. Naye mshambuliaji mwingine chipukizi wa Tanzania Shaban Idi Chilunda timu yake CD Tenerife itakuwa na mchezo ugenini wa Segunda ya ligi daraja la kwanza kule Hispania dhidi ya wenyeji Mallorca kuanzia saa 12 jioni uwanja wa Iberostar mjini Palma de Mallorca. Shirikisho la soka la kimataifa FIFA limeisimamisha wanachama Sierra Leone kufuatia serikali ya nchi hiyo kuingilia shughuli za uendeshaji wa soka. Kifungo hicho kinakuja baada ya tume ya kuzuia rushwa ya nchi hiyo kumuondoa madarakani rais wa SLFA Isha Johansen na katibu mkuu wake Christopher Kamara. FIFA katika taarifa yake imesema kifungo hicho kitaondolewa tu iwapo SLFA na uongozi wake halali utaithibitishia kwamba viongozi walioondolewa wamerejeshwa ofisini. Naam. Baada ya hayo machache, leo kwa vyema sana wageukie wachambuzi wangu, maana leo tuna mambo mengi kweli kweli ya kujadili hapa. Juma hili lilikuwa juma zito, tukaanza na mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Tuanze kwanza kupitia kwa muktasari highlights za mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Baada ya hapo tutaingia kwenye mjadala wetu. Tupate highlights za mchezo wa Simba na Yanga kwanza.
Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka hawaamini katika bench. Vinginevyo alicheza uzuri sana.
Ilikuwa ni anzio, mguso mzuri kabisa. Chama akapata nafasi ya kuingia kwenye 18, akimtazama Beno anakuja, akajaribu kuupeleka upande wa kulia kwake, lakini kushoto mwa lango ya Yanga.
Wenye hadhi, watani wa jadi Simba na Yanga. Taifa limesimama kupisha mpambano huu mkali kabisa ambao kila mtu anataka kuona nani atakuwa mbabe. Kumbuka ni baada ya kupita miezi mitano miamba hii ya soka inakutana mara ya mwisho ikiwa ni Aprili 29 mwaka huu 2018, Simba akishinda goli 1-0 dhidi ya watani wao Yanga, goli likifungwa na Erasto Nyoni. Lakini pia ukiangalia takwimu ya mechi sita zilizopita, timu zote mbili zimeshinda mara mbili, sare mbili, kila mtu akipoteza mara moja, na timu zote zimevuna alama 8 kwenye mechi muhimu kabisa hii ya leo. Nani atapata ushindi? Pengine watu wengi wamekuwa na hofu kutokana na maandalizi ya timu zote mbili na matokeo ya michezo iliyopita ya TPL, Tanzania Premier League, Simba na Yanga. Mchezo huu unautazamaje, James?
Simba wakiwa wenyeji wa mchezo huu baada ya kushinda Aprili 29 bao 1-0 na kujipa nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa msimu uliopita. Msimu huu mapema kabisa duru la 7 wapo nafasi ya 5 Simba, huku Yanga wakiwa katika nafasi ya 4.
Nyuzi joto jijini Dar es Salaam ni 30. Uwezekano wa kunyesha mvua ni mdogo, asilimia 24. Ukiangalia michezo mitano, Simba wameshashuka dimbani hivi sasa TPL. Yanga ameonyesha uzoefu wake. Simba wanasogea, kichu ya Shiza Ramadhan, Emmanuel Okwi, sasa Beno David analalamika. Andrew Vincent Chikupe waliacha penyo hivi, wacha tuone kama Simba watarudi kwa nguvu gani.
Pasi nzuri kutokea katikati,
Chama tena anajaribu kupenya Chama. Emmanuel Okwi, cheza Beno David Kakolanya. Licha ya msitu unaotengenezwa na viungo na walinzi wa Yanga, Simba anafanikiwa. Chota Chama, Ali Manusra, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka hawaamini katika bench. Vinginevyo alicheza uzuri sana.
ilikuwa ni anzio, mguso mzuri kabisa. Chama akapata nafasi ya kuingia kwenye 18, akimtazama Beno anakuja, akajaribu kuupeleka upande wa kulia kwake, lakini kushoto mwa lango ya Yanga.
Ni kona sasa, Kichuya anamwekea Chama, Kichuya anamimina ndani kule, mpira unakatika ule, Kagere Okwi, no goal. Kichuya, Kichuya, top save. Beno David analalama kwa walinzi wake, mnamwachaje anafyatua kombora.
Anaonyesha thamani yake Beno David Kakolanya. Chiza Ramadhani Kichuya akiwa nje ya 18 anakuwa njuka.
Imekuwa ni kubwa. Wacha tuone hii. Emmanuel Okwi, Okwi ataka kupiga diving header MK14 kukutana na mpira wa Okwi.
Alishawahi kukifanya hiki katika mchezo wa pili tu dhidi ya Mbeya City, aliwakimbia walinzi wa Yanga, imewekwa Majalo akaluka, lakini akaukosa. Abdalla Shaibu yuko pale pale, Masud Jumaa Irambona.
Dakika 60 zimeshayoyoma, Simba bila Yanga bila. Kichuya MK14, hivi vichwa vya chini chini, diving header. Walinzi hawa wa Yanga wanatakiwa kuwa makini kweli kweli.
Majalo safi, na walikuwa wamemwacha peke yake, nafasi ambayo hajaipata kwa muda.
Emmanuel Okwi Ndemla cheza vizuri kabisa. Irambona Masudi Juma haelewi nini kinatokea.
Ulikatika ile
Shoti ya umeme kwa Saidi Hamis Ndemla ilitoka wapi?
Beno David Kakolanya ndo shujaa wa mchezo huu, amecheza vizuri sana langoni pale.
Nyota ambaye alitokea Mbaspo ya kule Mbeya akaenda Tanzania Prison kwa msimu mmoja, amewatumikia wanajangwani msimu wake wa tatu. Ni nyota wa mchezo bila kupepesa macho, naweza kusema hivyo, lakini Simba wanaweza wakawa wanajilaumu wenyewe kwa nafasi ambazo wamezitengeneza na wameshindwa kuzitumia.
Beno David Kakolanya ndo shujaa wa mchezo huu, amecheza vizuri sana.
Ndugu zangu, sijawakaribisha, sijawatambulisha, mambo mazito haya Simba na Yanga. Jamani, karibuni. Ndugu yetu Anwari Mkama leo amerejea baada ya kumkosa kwa zaidi ya majuma matatu. Anwari alipata ajali, namshukuru Mwenyezi Mungu amenusurika kwenye ajali. Baada ya kunusurika amepata matibabu mazuri na chuma kimerudi katika ubora wake, uko imara.
Sawa sawa kabisa. Nashukuru.
Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu inshallah.
Nashukuru sana.
Amir Mhando ndugu yetu kama kawaida tuko naye, tulikuwa naye Jumapili hapa katika siku maalum ya watani wa jadi kuelekea kwenye mchezo ambao tulikuwa tunautazama hapa. Halikadhalika na ndugu yetu Ramadhan Mbwaguke. Rama, habari yako bwana?
Yeah. Safi, sijui wewe bwana.
Amiri, Anwari, sishangai Emmanuel Amunike amechukua watu wanne kutoka Yanga na wote wa safu ya ulinzi.
Naam.
Msiwezi kushangaa. Kachukua beki, kachukua kipa na mabeki watatu. Kwa staili hii
Ya kumzuia mnyama.
kwa staili hii Amunike amefanya maamuzi sahihi kabisa.
Hajafanya au amefanya?
Alichokiona kwenye Yanga ni watu wanne wa nafasi za ulinzi tu na kiungo alomchukua Faisal ni aina ya kiungo
Kabani.
Kabaji.
mzibazijizaji zile. Kwa amechukua watu watano wa safu ya ulinzi ya Yanga, na kwa ulinzi huu mnasemaje, amekosea? Amiri, nakuuliza wewe.
Hebu kwa ulinzi huu, yani kwa maana watu walivyokuwa wanaingia wanakosa magoli au?
Kocha akachukua walinzi tu Yanga, wewe hujui?
Sawa bwana.
Kachukua kipa, mabeki watatu na kiungo mkabaji. Unafikiri wale wengine hawakuwaona?
Naamini tutafanya vizuri.
Yeah.
Inshallah. Naam. Bila shaka sote tulitazama ule mchezo. Nianze na Bwana Ramadhan Mbwaguke. Mchezo ulikuwaje kwa muhtasari tu?
Yeah.
Mchezo ulikuwaje Simba na Yanga?
Ulikuwa wa kuvutia na wa kusisimua kwa sababu moja tu, kulikuwa na timu mbili zenye falsafa tofauti katika mechi. Hii imeufanya usiboe, uwe unavutia kwa sababu kila mara watu wanafika golini, wengine wanarudi, wengine wanaenda huku, Yanga wanapiga counter. Kwa hiyo kwa ufupi, kwangu mimi naona ulikuwa mchezo wa kuvutia. Ungeboa kama watu wangekuwa wanacheza style ya aina moja mara nyingi, na kwa hivyo.
Asante sana Ramadhani. Amiri, Yanga walizidiwa mno na walikoswa koswa sana.
Naam.
Tatizo lilikuwa nini upande wao?
Bin Zubeiry, unajua kiujumla niweza nikauzungumzia ule mchezo na nani yako ni kwamba kila watu wana tunasema kwenye mpira wanasema wana game plan.
Yes.
Kwa hiyo Yanga waliingia na game plan yao wenyewe, na hii imethibitishwa hata na kocha mwenyewe, kwa maana kwamba aliangalia aina ya timu wanaokwenda kucheza nayo, halafu na yeye pia akaangalia kikosi chake.
Samahani Amiri, game plan tunavyojua kuna mchezo wa kujihami ambao hauruhusu watu kuingia kwenye box lako, hauruhusu watu kulijaribu lango lako, kwamba wanakuja wanacheza, wakifika pale wapasui ukuta, lakini inapofikia kwamba zinapigwa shots on target, ngapi zilipigwa?
Naam. Sawa.
Takwimu za mchezo zipo hapa, zitatuletea baadaye Gift.
20 10 zilikuwa on target.
Kwamba ni game plan ya hivyo kweli. Amiri, sisi ni qualified kabisa, ndio maana tupo hapa.
Mamudu yule ni kocha ambaye ana, ngoja nikwambie, ni kocha ambaye ana leseni ambayo ni ya UEFA.
Kama na leseni ya UEFA basi ya mchezo ule, unadhani
Ana leseni, mtu ambaye ni mtaalamu. Na katika maelezo yake, ngoja nikueleweshe.
leseni ya aina ile udhani basi inahitaji kurudi darasani kama ni hivyo?
Hapana, Bin Zubeiry, kila kocha ana utaratibu wake. Umeona? Yeye ametuambia kwamba alichokifanya.
Sasa nataka maoni yako wewe kama mwandishi wa habari kwamba inapofikia kwamba wasema game plan yako wewe ilikuwa ni watu wa kupigia mashuti 20, ulikuwa unapima ubora wa kipa?
Nakuja sasa kwenye maoni yangu, kama of course kinani, kwa maana ya ukiangalia Yanga kiujumla katika hali ya uhalisia ilikuwa kuna udhaifu.
Na kama ni game plan, kwa nini Beno alikuwa analalamika watu wanaruhusiwa kupiga?
Bin Zubeiry, hebu tulia, ngoja nikueleweshe vizuri. Naomba unipe fursa nikueleweshe vizuri kwanza. Unajua katika nani ni kama ngoma vile. Kila mtu ana uchezaji wake. Kuna Mganda, unajua inavyochezwa. Bin Zubeiry, watu wa Nyasa kule, si ndio? Yeah. Unajua inatumia nguvu sana.
Mimi najua mpira unavyochezwa tu.
Kuna unajua mpira, nataka kukuelesha kuna ngoma labda hii Kibati na uchezaji wake. Kwa hiyo kila aina fulani na nyingine inahusisha katika nyingine nguvu sana, lakini mwisho wa siku zote ni burudani.
Sasa Young Africa walikuja na nani yao aina fulani hivi ya mchezo ambao pengine safari nyingine naamini mwalimu hata utumia. Yaani alikuja nao ule, lakini kilichokuwa kimetokea, mpira wa miguu una matokeo ya kikatili samani, na matokeo ya kikatili na pia una matokeo ya kushangaza. Mojawapo ni Yanga kupata sare kwenye mechi ile kwa mfumo ule. Mimi ndio naweza nikazungumza hicho Bin Zubeiry.
Walistahili kufungwa.
Hawakustahili kwa sababu kwenye mechi ile ukitaka kuiangalia, labda nimalizie, ukitaka kuiangalia mechi ile Yanga walikuwa wanahitaji point 3, lakini Simba walikuwa wanazihitaji zaidi.
Lakini mapema tu Yanga wanaonekana wataki kucheza mpira.
Nisikilize, ngoja
Mpira unaanza mtu anabutua.
nikwambie, Yanga walikuwa wanahitaji point 3 kwenye mechi ile, lakini Simba walikuwa wanazihitaji zaidi. Kwa ukiangalia ile historia ya matokeo ya nyuma kwenye ligi baada ya ligi kuanza. Kwa hiyo kwa Yanga kupata point 1 ilikuwa ni ushindi kwao, inastahili kwao, haina tabu.
Tunauzungumzia mchezo Amiri. Samahani, nitaonekana niko sana na wewe kwa sababu wewe ni mbishi. Wewe mbishi.
Mimi nimuelewa.
Hapana, wewe mbishi. Yanga walikwenda pale onekana hawataki kucheza mpira. Mpira umeanza tu, Ajibu kapiga nje.
Bin Zubeiry, umecheza mpira wewe, unafahamu. Wakati mwingine vile vitu kwenye mpira vipo tu vya kawaida kwamba bana, wakati baada ya kuanza nyie mnatoa nje, baadaye mnawakabia kuanzia juu. Ndio kilichokuwa kimetokea. Angalia kwenye mechi ya Guinea na Kameruni, moja ya mechi za AFCON hapa. Ipo kuna nani wale wameanza baada ya kunani kugusa tu mara moja kaitoa nje. Sasa nao unaweza kusema ni nini?
Kwa hiyo na Yanga mliingia mwe mkakabie juu.
Ndio nakwambia kila kocha anaingia na
Sasa kwa nini sasa mmekuja kuda watu wana mara 20?
kwanza usiseme kwamba nyie Yanga mmeingia ukakabie juu. Hapo nafikiri utakuwa hauko sahihi sana.
Asante sana bwana Amiri Mhando. Anwar Mkama, unajua uliangalia mechi.
Naam. Naam.
Simba walitengeneza nafasi nyingi na walipata Simba walitengeneza nafasi au walipata nafasi kwa sababu wapinzani walipaki basi. Nielewe swali langu.
Nimekuelewa.
Simba wali create hizo nafasi ama walipata nafasi kwa sababu wapinzani walipaki basi?
Simba ukisema kwamba hawakutengeneza nafasi utakuwa hutendei haki.
Nimeuliza Simba walitengeneza nafasi ama nafasi zilikuja kwa sababu wapinzani walikuwa wanacheza peke yao uwanjani?
Au wapinzani kupaki basi. Hapana. Simba walitengeneza nafasi. Simba walitengeneza nafasi. Mfumo wa Yanga kwanza lazima tukubali ulikuwa ni mfumo mgumu sana kwa timu ambayo ina wachezaji ambao ukiachilia kipa, wachezaji wote wanaweza kuchezea mpira. Wanacheza, wanapiga pasi fupi fupi, wanakwenda mbali. Ni mfumo ulikuwa mgumu kwa sababu ni mfumo ambao ulikuwa una takriban wachezaji kama 9 kwenye lango lao. Nyuma wanamlinda Ben goalkeeper wao Kakolanya. Lakini ukiangalia Simba walitengeneza nafasi nyingi sana. Muangalie Chama jinsi alivyokuwa anacheza pale katikati, muangalie Kotei, muangalie Mkude jinsi walivyokuwa wanapambana. Kitu ambacho nachokiona ni kwamba Yanga walikuwa wengi sana golini. Na huo kama alivyosema hapa Amiri, ni kweli ni mfumo wa Yanga kwamba kocha Mwinyi Zahera alikuwa hataki kabisa kabisa ruhusu kabisa kwamba Simba wapate goli, lakini kuna makosa ambayo walinzi wake walikuwa wanayafanya ambayo ndio walikuwa kuna wakati wanawapa Simba nafasi. Lakini Simba lazima tukiri kwamba Simba walijitahidi kutengeneza nafasi. Kwa bahati mbaya safu yao ya ushambuliaji siku ile haikuwa makini. Ukiangalia nafasi ambayo walipata mchezaji kama Kichuya, nafasi ambayo ni kama unaweza kuifanisha na waliofunga jana goli Stand United katika mechi ya Lipuli. Kichuya kutulia, angalia mchezaji wa Stand United jana ametulia, kapress akafunga, lakini Kichuya, unajua ni mechi za Simba na Yanga zina mwamko sana. Alikuwepo hapa Said Maulidi, hizi mechi zina pressure kubwa sana. Ukiangalia zile pressure ndio zinafanya kuna wakati wachezaji wanatoka kimchezo, lakini Simba walitengeneza nafasi, lazima tukubali hilo na lazima pia watu waheshimu Simba alichokifanya, lakini mfumo wa Mwinyi Zahera ulikuwa ni mfumo mzuri licha kwamba kuna wachezaji ambao hawakucheza vizuri katika ule mfumo ambao kocha alipanga ucheze siku ile.
Asante sana bwana Anwar Mkama. Ramadhani Mbwaguke, mwisho wa siku Simba walipata nafasi nyingi sana lakini walishindwa kuzitumia. Tuseme fuadi yao ni butu.
Exactly. Unaweza kusema hivyo kwanza kwa sababu statistics, unajua soka katika kuweza kuhukumu timu forward wanafanya vizuri au vibaya ni kwa kupitia takwimu. Simba tangu ligi ianze wana goli 6, wafungaji wawili tu, Kagere na Boko. Boko ana mawili, Kagere 6. Kagere 4. Lakini Boko hayupo. Kwa hiyo mfungaji pale Simba amebaki mtu mmoja. Wengine wote waliprove hivyo mechi na Ndanda, waliprove hivyo mechi na Mbao, walicreate nafasi, hawafungi. Zahera kama walivyo makocha wa kisasa, mechi huwa inachezwa kabla ya kufika pale uwanjani. Kwa hiyo anajua kabisa hapa threat ni Kagere. Wengine kuna uwezekano pengine wapata nafasi wasitumie. Lakini kwa sababu hiyo, kwa ujumla wake anaiona timu ya Simba kwa mchezaji mmoja mmoja ni nzuri kuliko wao. Unajua soka sio kama karata unaficha. Anajulikana kabisa Kichwa anaweza kusababisha balaa, Kagere anaweza kusababisha balaa, Okwi balaa. Katumia mfumo ambao ni wa kujilipua unaitwa kupaki basi. Na kile kilichotokea ndizo characters za mfumo wa kupaki basi.
Yaani wewe ukiwa katika timu ambayo imepaki basi, kwa sababu muda wote mnawakaribisha waje kwenye final third yenu. Lakini mkumbuke pia golikipa naye ni miongoni mwa wachezaji wa timu yenu. Hicho anachokifanya ndio jukumu lake. Arsenal na Man U msimu uliopita mechi ya kwanza, Arsenal walifika mfululizo golini kwa Man U, shots on target 14. Mwisho wa siku Arsenal walikufa goli 3-1 kwa shots 4 tu za Man U. Yanga ile ile siku ile, kwa mfano Shishimbi angefunga, mambo yangekuwa tofauti. Tunaitwa kujilipua kivipi? Lau Simba ungepata kagoli kamoja tu, ule mfumo ungekuwa huna sababu tena kucheza kwa Yanga. Unge backfire. Kwa sababu ungelazimika sasa, hawana sababu kukaa nyuma, kwa sababu ushapigwa goli, itabidi ufunguke. Ukifunguka ndo unasikia timu hapa imepigwa 5-1, yes, 8-1.
8.
Lakini kwa sababu mwisho wa siku ilikuwa bila bila, Zahera akafanikiwa. Hizi tunazoita shots on target, ukiziangalia vizuri marejeo ya video, kuna kitu anaita ile kuwa katika comfortable position ya kustrike ili ufunge. Hizo kwa mimi niliona alipata Kichuya, alipata Chama, alipata Okwi. Nyingine nyingi zinakuta tu mtu anapiga, yani hatulii ili afunge. Hiyo ya kuchagua siji kuplace haipo, maana inakukutia tu. Kama alipata Ndemla, utamlaumu bure kwamba wamekosa magoli. Imemfikia katika hali gani au umemkutia tu. Kwa hiyo hizo zinazo kwenye comfortable position na mtu kuweza kustrike, Simba hakuzipata za kutosha. Walikuwa zinapigwa tu. Kwa hiyo unaweza kuona shot on target nyingi, lakini zile za kutulia mtu apige alafu umlaumu kakosa sio nyingi kihivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku Zahera alikuwa sahihi kulingana na timu alionayo against Simba ambayo iko very strong.
Asante bwana Ramadhani Mbwaduke.
Na kwa kuongezea zaidi, Simba asipotafuta namna mbadala ya kushughulikia matatizo ya timu zinazopaki basi watapata shida sana, kwa sababu nchi nzima wanaofuatilia soka tunajua kwamba Simba wako vizuri. Unajua athari zake sasa, kila timu itakayokutana nayo kuna uwezekano plan wakafanya kama walivyofanya Ndanda, maana Simba waling'ara wakufunga. Amri Said Stam mpaka amekuwa kocha bora, aliwapangia basi na anasema kabisa hawakufunga. Yanga wamefanya hivyo. Seuze Leon ambayo ina mbwele iko mkiani mkiani, unaweza usishangae wakanao wakapaki basi. Kwa hiyo Simba wanaweza kukuta wakaathirika sana na timu yao nzuri, wakajikuta wanapata sare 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 mpaka wabuni cha ziada, maana mfumo huu ni mgumu, huwa unawasumbua hadi kina Messi na Ronaldo. Ni mgumu mno kupaki basi.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke. Nakuja kwako Amiri Mhando. Amiri, Beno amepata sifa nyingi sana kwenye mechi ya Jumapili. Ina maana washambuliaji wa Simba hawastahili lawama basi?
Bin Zubeiry Kakolanya ni moja kati ya makipa wazuri sana.
Ndio. Kwa hatuna haja kulaumu washambuliaji wa Simba kwa itabutu, hapana. Wakutana na kipa kweli.
Uzuri wa kipa wakati mwingine pia unategemea na mpigaji, ubovu wa mpigaji katika kufunga. Kwa hiyo vyote viwili, lakini nikija kwa maana yangu ni kwamba ukimwangalia Beno Kakolanya wakati mwingine unaweza ukafikiria kwa nini tunatafuta makipa kutoka nje, na ndio baadhi ya nchi pengine wanataka position zote mnaweza mkatafuta watu, lakini golini wawe wa nyumbani. Beno amefanya kazi nzuri, amefanya kazi yake, maana sio kazi nzuri tu, amefanya kazi yake iliyokuwa inatakiwa. Na kama kuna mtu ambaye siku ile Simba watakaa kumlaumu au hawatamsahau basi ni Beno. Na nikwambie anakoelekea, tangu Yanga wanamsajili kutoka Mbeya anakuja hapa, itabidi kwamba angekuwa miongoni mwa makipa ambao wangekuwa tishio katika Tanzania. Akapata tu matatizo, aliumia, baadaye masuala ya usajili, lakini Beno sasa hivi anakoelekea anaweza akawa yeye ndio Tanzania wani. Nimemwangalia mechi kabla ya Simba alivyokuwa anacheza. Kwanza anajiamini, anaanzisha mipira, lakini pia makipa wa sasa hivi tofauti na wakina Kinye wa zamani, tofauti wakina Mambo Sasa, kina Mwameja ambao mpira watu wenyewe wanasema makipa wana mifuko. Siku hizi hakuna makipa sasa hivi, saving tu za kawaida, una punch mpira unadondokea kule, unazuia kwa miguu na nini, ndio ukipa uliopo. Na tumeiona hiyo kwa Beno. Wakati mwingine hung'ang'anii sana kwamba lipigwe shuti lazima wewe Juma Kaseja uwe nalo kama vile, hapana. Mpira wa sasa hivi umebadilika. Kwa hiyo kwangu mimi namuona ni kipa ambaye tuna hazina sasa. Baada ya Aishi tuna hazina nyingine.
Sawa sawa bwana Amiri Mhando. Swali langu la msingi ni kwamba kwa uhodari huo wa Beno Kakolanya hatustahili kuwalaumu basi washambuliaji wa Simba kwa itabutu na nini.
Amekizungumza nani?
Ndio maana mimi nakuuliza, nataka kutoa kichwani, nataka wewe nikusikie.
Amekizungumza, ndio nataka kuelewesha kwamba
Watu wanataka watukusikie wewe.
washambuliaji wa Simba walikosa umakini. Kwa kukujibu ni kwamba walikosa umakini kwa sababu
Kama walikosa umakini basi Beno hastahili sifa sana basi kama alikutana na watu ambao
mwanzo kabisa nimekuelewesha maana ya golikipa ni nini na ushambuliaji ni nini. Nilikuelewesha vizuri, lakini ni kwamba washambuliaji wa Simba walipata zile nafasi, walikosa umakini, wameshindwa kuzitumia.
Na hiyo sio watu wa kwanza.
Simba kutopata goli, amini, Simba kutopata goli hata moja juzi. Ni umahiri wa kipa wa Yanga Beno Kakolanya ama ubutu wa safu shambuliaji ya Simba?
Umahiri wa kipa na pia ubutu wa washambuliaji wa Simba Sports.
Na jibu ni A au B sasa tuseme.
Yote ni sahihi.
Wewe bwana wewe. Takutoa kwa mkopo wewe.
Mahmudu.
Na twende kwa upande mwingine sasa. Hii nafikiri
Labda nataka kuongezea naona.
Unajua
usiongezee, utamaliza utamu.
meza utamu.
Acha kumbukumbu ziishie, nabii alikuwa majibu.
Jibu yote A au B, yote majibu.
Nani Anwar, mimi nataka uniambie kuhusu refa.
Naam.
Vipi kwa upande wake aliumudu mchezo?
Mimi kusema kweli lazima nikiri mwamuzi aliumudu sana mchezo. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana, ulikuwa na pressure, wachezaji wote walikuwa ni kama wanashinikizo, kuna kitu ambacho kinahitaji kufanyika. Na ukiangalia mwamuzi ana rekodi ya kuwaondoa wachezaji wa Simba na Yanga katika michezo iliyopita kwa kadi nyekundu. Ameingia sisi waandishi wa habari tulikuwa tumeandika sana hizo rekodi. Kwa hiyo ukiangalia naye ni msomaji na anafuatilia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine aliingia katika ule mchezo akiwa na tahadhari kubwa sana kwamba yasije akatokea yale, na kuna wakati sasa hii inawezekana ni mapungufu kidogo ambayo nimeona kwake, inawezekana, naweza nikasema hivyo kwa sababu kuna matukio ambayo mimi nahisi endapo kama aliyaona yalistahili kadi nyekundu. Matukio yale ya ngumi
Anwari, mwisho wa siku mpira unaongozwa kwa sheria zake na si experience ya uzoefu ama historia ya ulifanya nini nyuma, usikirudie tena hata kama kinastahili kurudiwa.
naam, sawa. Ndio hicho ambacho Mahmud nilikuwa nasema, ndio hicho nataka niseme.
Mwisho wa siku tunataka kujua, je, kwa tathmini yake, uchezeshaji wake aliumudu mchezo?
Kwa tathmini yake alimudu mchezo. Kwa tathmini yake, ila kuna matukio ambayo katika mimi nakusema kweli nampa 75.
Katika alama 100 unampa alama ngapi?
75. Lakini ukiangalia kuna matukio machache ambayo refa yoyote duniani pengine asingeweza kuyaona katika matukio. Tumeshuhudia katika mechi nyingi matukio mtu anapigwa ngumu, anapigwa kiwiko, mwamuzi
Lakini samahani, matukio mengine yalitokea mbele yake, badala yake aligeuka kuwa refari wa ngumi.
Ukiangalia katika fainali hapo
Unajua marefu wa ngumi? Marefu wa ngumi ndo wanakwenda ku break kwenye soka. Refa tena au uruhusi kwenda pale, wewe unaangalia, ukimaliza unamwita anambia geuka.
kadi nyekundu.
Lakini alifikia mpaka anakwenda kuamua kuwatenganisha wachezaji.
Lakini ngoja nikwambie,
Ni mwongozo aliopewa ili naona kwako gumu.
Hapo kwa kuongezea sheria
Rama, refari wetu ilifikia wakati matukio yanafanyika, sivyo bwana, yanayostahili adhabu za kadi, lakini yeye alikuwa hayachukulia hatua. Kuna wakati alikuwa anakwenda kama hapo anakwenda anatenganisha watu pale, mtu amekula ndoo kada, angalia hiyo headbutt.
imefika ile
Mahmudu, ilivyo mchezo wa soka ambao mwamuzi ndo amepewa kudictate, mwamuzi ule wakati pale yeye ndo anaamua, wakati sheria za soka zinamruhusu wakati mwingine atumie busara yake kulingana na nature of the game. Mchezo wa soka upo kama robot, kwamba hivi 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 hivi, anaangalia nature ya tukio. Mwisho wa siku hatuwezi kumpa 100% kama alivyosema Anwar, kwa sababu ni binadamu na ile game ni tough, ni tight. Hawezi kuwa perfection, hawezi kuwa perfect kwa 100%. Mimi kama ni score ningempa 90 plus, labda 92.
How to create those so-called fairness.
Fairness ndo kama hivyo alivyofanya kwa yeye kwa siku ile, kwa sababu mwisho kama ninavyosisitiza kusema katika rule of the game zinatoa mwanya kwa refa wakati mwingine kutumia maarifa yake.
Yeah.
Kwa mfano katika rule namba 11 inayozungumzia offside, hasa kwenye interference of the game, yani kwamba mchezaji ana interfere mpira sasa.
Angalia hii, angalia hiyo left, ile right huku ile, huku ile, huku hiyo.
Unaona?
Hiyo. Angalia, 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 pap pap kamkataa.
Bin Zubeiry kwa
Nini sasa?
Bin Zubeiry.
Hii kama ameona hii
Aone vipi na yule pale, yule pale, unamwona yule mbele.
anaweza akawepo.
Turudi kwenye ile ya kichwa.
Ngoja ngoja.
Turudi kwenye ile ya kichwa. Hiyo. Mwana ile nini? Si mbele yake.
Na zile ndo zinazompunguzia max, hatumpi 100 pale, kama pale amechemsha wala haina ile,
Tuangalie ile ya kichwa. Angalia, angalia. Angalia huyo hapo. Alikuwa very aggressive.
Bin Zubeiry, labda nikwambie kitu.
Nitakuja kwako, tulia. Mimi nakujua vizuri sana wewe.
Hilo hilo
Na mimi labda Kalama ndo ongee.
umeona? Zile ndo ambazo nasisitiza kwamba hawezi kupata 100. Mojawapo zinazompunguzia max ni tukio kama lile, lakini nyingi
Na ikishakuwa hivi, kuna neno Mohamed alitumia la wiki iliyopita, sema mechi kuchafuka. Angalia hapo. Umeona? Umeona huyo, angalia. Angalia tukio. Sio la sekunde moja, angalia. Huyo huyo, huyo kamchukua, huyo. Sumo ile.
Kambwaga chini.
Nani anabwagwa pale?
Tulia kwanza, tutafika kwako Amiri. Maiki anayo mtu mwingine. Wameinuka, kaenda kampa ndoo, amerudisha yule.
Zile hamna
Wiki mbili zilizopita Ronaldo alikula umeme.
kupepesa macho bwana Mahmudu, katika zile pale ni sehemu ambazo amechemsha vibaya. Lakini overall mimi nikizungumza kwa ujumla wake ameperform vizuri. Sehemu ambazo zimemshusha na kumkosesha hiyo 100 tunayoisema ni hiyo, lakini game was tough kwa kiasi kikubwa ameipatia tu.
Haya, twende kwenye goli la Simba ambalo lilikataliwa. Kuna goli amefunga Emmanuel Okwi. Sawa?
Yeah.
Ule mpira umeingizwa ndani, ulipoingizwa ndani mtu wa kwanza kucheza ukawa mpira umeokolewa.
Aliunuku beki wa Yanga yule.
Baada ya kuokolewa ule mpira
Alafu akapiga nani? Kama sio Kagere yule, kuna mtu alipiga.
Kagere
Akamgonga mtu.
ndo alikuwa anaanza safari. Kwa safari mpira ndo ukarudi.
Alafu akapiga mtu, baadaye alipopiga ndo ukamkuta sasa, ukambabatiza nadhani beki. Beki yule ndo alivyonuku karudi kwenye eneo kwenye sita.
Beki.
Ulivyorudi kwenye sita ukamkuta huku sasa. Ambaye huku ndo akausukuma mpira wavuni.
Lile kwa mtazamo wako wewe.
Mimi kwa mtazamo wangu ile nadhani ndo ile hapa.
Tuangalie hiyo hapo, hiyo pap.
Nadhani ndo ile hapa, Angalia kichue. Kwa hiyo nadhani alinuku, Alivyonuku karudi kwenye karibu na sita.
Yule alishakuwa offside.
Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ni offside.
Offside.
Kwa sababu yule beki wa Yanga hakuwa na nia kurudisha mpira ule nyuma.
Jamani offside pale inakuwa vipi?
Kwetu taratibu, tuwe taratibu.
Na shuko taratibu ndio.
Offside inapokufa katika mazingira kama endapo kama yule beki wa Yanga angekuwa na makusudi kabisa au ule mpira angeuinterfere, angeugusa kwa makusudi, angeugusa katika mazingira ambayo ni kwamba anaua offside. Yaani ule ungerudi katika sita ama ungerudi kwa Okwi katika mazingira ambayo yule beki ameugusa kwa kukusudia. Sio kama unanipata. Kwa hiyo yule beki ameunuku ule mpira. Angalia yule mpira, ni kama ameunuku ule mpira. Alivyounuku, angalia anavyopiga. Unaona? Kwa sababu ni yake ni kuhamisha.
Sio kama Yanga alimsahau yule mtu.
Hapana, hapana. Okwi alikuwa amesha, alafu angalia Okwi yani yake alivyo, hakushtuka, alijua kabisa ni offside. Hakatulia tu. Hakuna mtu aliyeshangilia, hakuna nini.
Mahmudu, hii ni miongoni mwa controversial areas za offside.
Naam.
Nimesema katika rule namba 11 ya game inayozungumzia kuhusu offside, inatoa fursa mwisho wa siku mwamuzi aangalie yeye, hasa kuhusiana na interference ya mchezaji, kwa sababu kuna kule kuugusa, kuna kuucheza, lakini pia hata kwa kudash hivi, yani kwa mfano unamdeceive, unamdanganya mpinzani.
Kuibia.
Lakini in short, kwa mfano ningekuwa mimi, sio Rukia, lile ni goli. Kwa sababu gani unajua? Si mpira ulianza kumgusa mchezaji wa Yanga, whether kwa bahati mbaya au kwa kusudi, kabla ya kuupata mchezaji wa Simba. Hilo ni goli, ni kama mtu anapopiga OG. Kwani unapopiga OG unajifunga, unakuwa umekusudia kujifunga. Si linahesabiwa goli? Umeshaona?
Umesikia?
Kwa ningekuwa mimi. Maana hiyo sheria namba 11 inamruhusu.
Sheria namba 11 hiyo.
Angekuwa yeye ambaye sio mwamuzi. Angekuwa yeye ambaye sio mwamuzi.
Usinilishe, nimefafanua vizuri.
Angekuwa yeye ambaye sio mwamuzi.
Lakini waamuzi wote
Ningekuwa mimi,
No.
wanafanya kwa mujibu wa sheria, kaka Amir Mhando.
Sawa, lakini
hiyo sheria ndio inamruhusu mwamuzi hasa katika kipengele cha interference ya
Ndio maana watu wengi wanataka marefa wa nje ndio waje, marefa kwa unajua jua hapa.
au wa nje nao wanakutana na changamoto ishe wangu. Umeona? Kwa hiyo kwa Rukia hapana.
Hii kujuana tu hii. Au unasemaje bwana nani tu?
Hapana.
Bwana sasa
Anaruhusiwa na sheria. Nimekutajia hadi na sheria anaruhusiwa. Ila ningekuwa mimi ningeruhusu lile goli kwa sababu mpira wa mwisho.
Kuna dhambi yoyote angelikubali ile goli?
Kwa sasa nishakwambia ningekuwa mimi ningesema goli na hilo ni maana yake si goli. Kwa sababu umekubabatiza.
japo magoli mengi kwa kumsaidia, japo magoli mengi kama yale watu wana nani kwamba mnafungwa baadaye watu wanalalamika.
Yeah.
Sawa, kingine kuna wakati refari alijizuia kumpa kadi ya pili ya njano Kelvin Yondani. Alikadharafu mbele. Uzuri mimi nachompenda urefa anafika sana kwenye matukio. Si refa kwenda kumkimbilia mwamuzi pembeni kumuuliza ilikuwaje, hapana. Tena na alimuita akamwambia alimpa ishara ya kama anasema tusilaumiane, sababu ashampa njano kwa rafu ya kwanza. Na wewe unakumbuka, umekuwa mpole. Sinakumbuka pale.
Nakumbuka.
Pale hesabu yake ni nini pale?
Haina shida.
Pale ilikuwa hata uongee naye pale, unaitafuta mfuko wa nyuma, pap, unaambia tutaonana mwezi ujao.
Karibu game hiyo.
Bin Zubeiry, mechi za Simba na Yanga zina mambo mengi.
Au unasemaje bwana Amiri? Wehe. Sheria tofauti na zile za FIFA zilizozitengeneza ya kupigana ngumi na vichwa.
Zina mambo mengi na wakati mwingine hayo mambo mengi ya nje ya uwanja ndio yanasababisha matukio kama yale. Wakati mwingine hivi vitu watu wanaacha kufuata zile taratibu na kanuni zinavyotaka.
Kwa ajili ya kuangalia kwamba mechi itakuwaje. Ila mwanzo ulikuwa ulizungumza kuhusu ubora wa mwamuzi. Ametoa 75. Kwenye nani tunasema ni huwa ni 8, huwa ni 10 kwa 10 alama zao inakuwa. Sasa kwa mfano kwangu mimi kwanza, ukiangalia wenzetu wanavyofanya nje, alisema siku hiyo sio kwani Abdul Kadir au nani, kuna taratibu za yani ili mwamuzi wa mwanamke achezeshe mechi za wanaume lazima afanye Cooper test za wanaume. Sijui kama unanielewa. Kwenye Cooper test huwa wanawake wanafanya za kwao, halafu wanaume wanafanya za kwao. Ili uchezeshe mechi za wanaume inabidi ufanye Cooper test ya wanaume na upate alama zinazotakikana.
Ya wanaume.
Kwa nini? Kwa sababu pressure inayokuwepo kwenye mpira wa miguu wa wanaume ni tofauti na wanaokuwepo kwenye mpira wa miguu wa wanawake. Leo hii mtu anaweza akachezesha kombe la dunia la wanawake, lakini anaweza asije kuchezesha michuano ya kombe la dunia la vijana la wanaume. Atapewa hiyo nafasi kama tu atafanya hiyo Cooper test ya wanaume. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo naamini kwa Jonisia pengine amefanya hiyo Cooper test ya wanaume ndio akapewa ile
Asante sana Bwana Amir Mhando, na naomba mjadala kuhusu Simba na Yanga tuufungie hapo. Kwa maoni ya jumla, maoni ya Sports AM, katika 100 tunampa ngapi Jones Rukia?
Katika 100. Mimi bado nitacheza pale pale 75.
75 hamna.
Sasa hamna simu, sema katika 10.
Tunatoa 10 10.
Katika 10 kwenye Cooper test, katika 10.
7.5.
Katika 10 basi mimi nitampa 6. Katika 10 mimi nitampa 6.
Sawa. Sasa tuachane na hiyo. Twende kwenye kitu kingine. Kocha bora wa ligi. Kwa mara ya kwanza TFF imeleta mfumo wa kuleta makocha bora wa mwezi wa ligi kuu. Na katika miezi miwili ya kwanza, mwezi Agosti amempa Amri Said Stam na Septemba amempa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. Sivyo? Stam amewashinda wageni watupu. Amemshinda Plujim na Mbelgiji wa Simba Patrick Aussems ambao aliingia nao finali. Kwa ndugu yetu Mwinyi Zahera, yeye amewashinda wazao watupu. Amemshinda Zuberi Katwila wa Mtibwa na Bakari Shime wa JKT Tanzania. Swali langu la kwanza kwako Ramadhani Mbwaduke, walistahili walimu hao wawili Amri Saidi na Mwinyi Zahera kwa makocha bora wa ligi wakiwashinda hawa tuliowataja?
Yeah. Of course, mimi pia naona wanastahili.
Tuanze kumzungumzia Amri Saidi. Alistahili kuwa kocha bora mbele ya Mbelgiji Patrick Aussems na huyu Mholanzi Hans van der Pluijm baada ya takwimu za mwezi huu wa Agasti.
Yes, mimi naona alistahili na hasa kwa kuzingatia na timu yake, kikosi chake, lakini leo hii kipo juu kule kinapambana na magwiji na performance yake katika mwezi huu kwangu mimi alistahili.
Sawa. Kwako Amiri Mhando, Mwinyi Zahera alistahili kuwa kocha bora mbele ya Katwila na Bakari Shime?
Kwanza nitangaze maslahi Bin Zubeiry. Mimi ni katibu wa kamati ambayo imetoa tuzo hiyo ya kocha bora na mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo hilo la kwanza lazima nitangaze maslahi ili ijulikane.
Declare.
Kwa hiyo kwa msingi huo kile ambacho tumejadili kwenye kamati, naamini amestahili Mwinyi Zahera kwa sababu ameshinda mechi tatu kwa mwezi huo, alafu akapata sare mechi moja ya Simba tu ile. Lakini amekuwa na mafanikio, yani pamoja na kwamba sio kushinda tu, lakini timu yake imekuwa ikicheza mpira ambao matokeo yanaonekana. Kwa hiyo mimi naamini naye amestahili.
Yeah.
Nashukuru sana. Upande wa pili tumepata mchezaji bora wa mwezi Septemba ambaye ni Eliud Ambokile wa Tanzania wa Mbeya City. Eliud amewashinda Stabili Mbonde wa Mtibwa na Ibrahimu Ajibu wa Yanga. Na huyu anakuwa mchezaji bora wa pili wa mwezi baada ya Meddie Kagere kwa mwezi Agasti. Je, Eliud Ambokile mbele ya Ajibu na Stabili Mbonde alistahili, Anwari?
Kabisa. Ukiangalia Ambokile toka mechi za mwanzo.
Ama kwa sababu umesikia katibu wa kamati uko naye hapa?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa huru, huyo ni katibu wa kamati tu.
Huyu ni katibu wangu, uzuri ni katibu wangu toka muda mrefu wa chama chetu kile. Kwa hiyo lakini Eliud anastahili toka mechi za mwanzo za ligi kuu. Eliud ukiangalia mashambulizi yote ya Mbeya City yanakuwa yanapelekwa kwa Eliud Ambokile. Ndio amekuwa kama naweza nikasema ukiachia moyo wa timu katika nafasi ya midfield, lakini yeye ni moyo wa timu kwa upande wa ushambuliaji wa timu ya Mbeya City. Kwa hiyo anastahili.
Nashukuru sana. Tunakwenda kwenye mechi za leo. Mechi za leo baada ya sare ya bila bila dhidi ya Yanga. Simba leo wanateremka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Au sio bwana? Wanamenyana na Tanzania Prisons.
African
Wanamenyana na African Lyon. Na African Lyon watakutana na mchezaji wao wa zamani Haruna Moshi Boban akiongoza African Lyon. Tarajie nini?
Si mechi rahisi, ni mechi ngumu sana.
Kwako nianze na Mbwaduke.
Lyon ujue mpaka dakika hii wako nafasi ya pili kutoka mkiani. Wana pointi 5 tu katika mechi 8. Kwa hiyo Boba ni peke yake kuifanya kwenda kupambana na Simba leo itakuwa mechi itakuwa na taraji kwamba pengine tutaona replika marudio ya format ya Yanga, format ya Ndanda, format ya Mbeya. Na hisi itatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo maana Simba naipa nafasi kubwa zaidi kulingana na kikosi chao na cheza yao. Lakini wajiandae kukutana na Liukuta mbele ya Lyon ambao bila shaka hawatakuwa na ubavu wa kufunguka.
Sawa, Amiri, tumeona kihistoria African Lyon ni timu ambayo imekuwa ikisumbua Simba. Nazungumza tangu enzile inao akina Yusuf Soka, kina Mbwana Samatta, kocha alikuwa wakati mwingine hadi Selemani Matola alikuwa African Lyon huyu. Simba alikuwa anapata shida pale kina Patrick Ocha, ni Simba full mziki kina Okwi pale, kina Sunzu walikuwa wanapata shida kwa African Lyon.
Hata miaka miwili iliyopita hapa.
Na leo wanakutana na African Lyon, hata ile iliyoteremka Yusuf Stand alikuwa anadaka mpaka basi, mpaka Yanga wakampenda.
Na walifungwa.
Sivyo? Sasa historia hii na mechi ya leo na hali halisi ya Simba, nini unazungumzia hii?
Mi bado namuona kocha wa Simba miongoni mwa mechi ambazo pia zinaweza zikamfanya aendelee kuwepo nchini ni hii ya leo pia. Pamoja na kwamba mechi iliyopita amepata sare, lakini bado baadhi ya watu wa Simba imani yao ni ndogo sana kwake. Kwa hiyo nafikiri ndio wakati wake wa kuonyesha kwamba anaweza. Lakini pia watu wa Simba wamesema maneno mengi sana baada ya sare na Yanga kwamba kwa nini ilitokea sare ile. Sasa ni wakati wa washambuliaji kuwathibitishia kwamba wanaweza. Lakini Lyon imefanya vibaya katika mechi hizo nyingine. Imekuwa sio timu ambayo inapata ushindi. Yani nafikiri imeshinda mechi moja tu hapa nyumbani, lakini mechi zake nyingi inafungwa. Ina watu ambao wakina Chibwabwa nani, watu ambao amini wakina Haruna kama hivyo, lakini haina, yani sio timu tishio. Sasa kama Simba ikishindwa kupata ushindi pia leo, ingawa kwenye soka kuna matokeo aina mbalimbali, basi nafikiri itakuwa ni tatizo.
Amiri, umetuambia upo kwenye kamati za TFF. Kuna baadhi ya matukio hayana tafsiri nyingine yoyote zaidi ya adhabu. Hata kama mtaombana msamaha nje ya uwanja, lakini kanuni za mpira zinabakia vile vile. Hata kama sema kocha alibalance mechi, lakini mwisho wa siku baadaye watu wanarudia zile ilivyokuwa nini, unapewa adhabu. Sasa tumeona pale kuna mtu alikula kichwa, kuna mtu alikula ngumi. Je, hawa inakuwaje? Wataingia uwanjani leo waje suspended baadaye ama watapelekwa barua kama msiwatumie kwanza?
Sio msemaji.
Sasa mimi kwanza ni katibu wa kamati ya tuzo za wachezaji wa ligi kuu.
Utaratibu wenu ukoje? Ndio hizo hizo tu kamati zenu, lakini ziko huru au zinaingiliwa?
Halafu hiyo ninayozungumza ninahusika na kamati zingine. Hapana, hiyo ni kamati zingine. Kwa hiyo mimi nafikiri utakuwa hunitendei haki.
Anuari, baada ya matukio yaliyotokea, wachezaji kadha walionekana kabisa hawa wanasemaje, Waingereza wanapenda kutumia charges.
Naam.
Has been charged. Kuna watu pale wamekutwa na wana hatia.
Wanahatia.
Ana hatia ya kupiga ngumi, ana hatia ya kupiga kichwa. Haina tafsiri nyingine zaidi ya adhabu. Kwa tunakwenda kwenye kanuni, kwa kosa hili ni adhabu ya mechi ngapi? Na mara nyingi adhabu huwa ni immediately. Leo Simba yuko kwenye mchezo mwingine, bado hakuna tamko lolote limetolewa kuhusu wachezaji waliofanya vitendo vya utovu wa nidhamu kwenye mchezo. Hii inamaanisha nini? Klabu itakwenda kuwatumia wachezaji, wataadhibiwa baadaye. Ina maana adhabu yao haitaanza baada ya, nisaidie, umenielewa vizuri sana.
Nimekuelewa, nilisikia tamko ambalo pengine nadhani ilikuwa la rasmi kwamba wanafuatilia, na bahati nzuri kwamba kazi yao imekuwa imerahisishwa kwa sababu kuna picha za video ambazo zinaonyesha matukio yale kiuhalisia. Kwa hiyo nategemea kwamba kuona, mimi binafsi nilitegemea kama wewe kwamba adhabu zichukuliwe kwa haraka sana, lakini kinachoonekana ni kwamba tunarudia kule kule msimu uliopita, mtu anakuja kuadhibiwa baada ya mechi kadhaa na wanasema adhabu inaanza muda fulani.
Ilitokea kwa kipa wa Mbeya City yule.
Ilitokea huko msimu uliopita.
Alifanya kosa kwenye mechi na Azam nadhani, sijui.
Azam, nakumbuka ile mechi. Baadaye tena akaambiwa anaadhibiwa na adhabu yake inaanza siku fulani. Kwa hiyo kinachoonekana kinaonekana kama sasa hivi msimu huu kinaenda kujirudia, lakini ambacho naona mimi ni mapungufu kwa sababu adhabu inabidi itolewe mapema sana, na kitu ambacho kipo wazi, wala hakuna haja ya kuangalia. Na uzuri siku hizi teknolojia Azam imerahisisha vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nadhani kuna mapungufu ambayo inabidi pia yafanyiwe kazi.
Asante sana. Nadhani kwa upande wangu mimi kuelekea mechi ya Azam na Simba na African Lyon nimemaliza. Kuna mtu ana la kuongezea hapa? Mbeya Derby. Leo kuna mechi kati ya Tanzania Prisons na Mbeya City. Ni mechi kali kweli kweli.
Yeah.
Tungepata dakika moja kama Gift, lakini hatuna muda huo. Hii mechi Inakuja wakati ambao nani hawa Prisons wana pointi 6 baada ya kucheza mechi 8, Mbeya City wana pointi 10 baada ya kucheza mechi 7. Kwa miaka miwili iliyopita, kwa misimu miwili iliyopita, zimekuwa zikutana timu hizi, Prisons anakuwa katika ubora wa juu kuliko Mbeya City. Sasa kibao kimeonekana kimebadilika, sivyo?
Yeah.
Nianze kwako, mzungumzaji wangu mwisho ulikuwa ni wewe bwana Mbwaduke. Kwa nianze kwako Amiri Mhando. Tarajie nini kwenye hii mechi ikiwa hali ndo hii?
Ni kweli kama ulivyozungumza, lakini pia tunaiongeza kwamba leo zinakutana wakati Eliud Ambokile amekuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita, lakini sio mchezaji bora tu, amekuwa katika kiwango kizuri hasa katika ufungaji. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo itakuwa ngumu na nzuri zaidi. Ingawa pia Prisons huwa mara nyingi wakati mwingine wamekuwa yani kama vile wanapata matokeo mazuri zaidi kuliko Mbeya City wanapokutana. Kwa hiyo inaweza ikawa sehemu yao ya kufikisha pointi 9, wakawa pointi 1 nyuma ya Prisons.
Labda kwa kuongezea.
Asante sana bwana.
Nyuma ya Mbeya City.
Kwa Anuari, tarajie kwa takwimu hizi, tarajie dabi kama ya dabi ya watani wa jadi ya mtu mmoja kupaki basi.
Naam. Hapana, huu ni mchezo wa kucheza. Hawa ni watu ambao wanajiamini, wako fiziki siku zote timu za Mbeya, na ni watu ambao wanapenda kuchezea mpira kwa sababu wana stamina kuanzia mwanzo mwisho. Na hizi timu hazijapishana sana katika viwango. Kumbuka kwamba hizi timu ambazo ndio timu ambazo zimekutana mechi ngumu sana mwanzoni mwa ligi. Hawa watu wote wamecheza na Mtibwa, watu wote wamecheza na Yanga, wamecheza na Simba. Kwa hiyo hata nafasi zao ukiona za ligi za chini chini huko na pointi 10, mwingine na pointi 6, si pointi haba kwa sababu wamecheza mechi ngumu sana. Mimi natarajia mchezo utakuwa ni mzuri sana kuutazama leo na mchezo wa kucheza zaidi, si kama wa kupaki basi.
Asante sana. Nakuja wako Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
Mbeya City ana mshambuliaji wao mkali sana na mchezaji bora wa ligi kuu kwa mwezi Septemba Eliud Ambokile. Wakati huo Prison anamkosa mtu wake mmoja safu ulinzi Salum Kimenya ambaye yupo kwenye kambi ya timu ya taifa. Hili linaweka kwenye nafasi gani Prison katika mchezo wa leo?
Kwa kiasi fulani watakuwa wameathirika kwa sababu Kiminya ni star wao. Na kumbuka siku hizi hawamtumii kama beki, anapandishwa mbele kwenye flank kule. Na ndio maana hata katika scoring charts naye yupo, ashapiga goli 3 kama sikosei, wakati Kinara na goli 6 anafuatia 4. Lakini kwa ufupi nataraji pamoja na kwamba Kiminya hayupo, timu hizi ni za kufunguka. Leo mimi matarajio yangu kulingana na takwimu, kwa sababu inaonyesha ni wa kufunguka. Mbeya City kwa mfano wana goli 10, wamefungwa 12. Hii ni sifa ya timu inayofunguka. Yaani wanafunga wanafungwa. Yaani wamefunga 10, wamepigwa 12. Prisons wamefunga 6, wamepigwa 8. Maana nao wanafunguka. Huyu Ambokile kwa ufupi nini Mbeya City hawamtendei haki huyu Messi wao. Kashawapigia goli 60% ya magoli yao. Lakini bahati mbaya huko nyuma pakacha kwa takwimu inavyoonyesha, kwa sababu timu zinazoongoza kupokea magoli mengi sasa hivi Mbeya City imo pamoja na Stand kama sikosei. Kwa hiyo ni karakta za timu zinazofunguka, huenda game ikawa tamu kwa sababu wote ni wa kufunguka. Utaona mpira unachezwa kwa uwazi.
Asante sana. Amiri Mhando, mechi nyingine ya ligi leo kule Kagera, Mecky Maxime atakuwa na wazee wa kupapasa Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting.
Kwa muktasari tu mechi na yenyewe unaona nini pale?
Mechi naiona pia ni ngumu kwa sababu uwanja wa Kagera ni moja kati ya viwanja vizuri ambavyo wenyewe wachezaji wakikwambia wakienda kule wanakuwa wako huru, yani yale malalamiko ya uwanja yanakuwa sio. Lakini pia Kagera katika msimu huu tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita ilikuwa nyumbani pale haifanyi vizuri. Sasa hivi pale Kagera huwa inapata matokeo.
Na hata ugenini pia anapata matokeo.
Na hata ugenini inapata matokeo. Ruvu Shooting kidogo ikicheza ugenini haifanyi vizuri sana.
Asa. Nyumbani kidogo imeanza.
Nyumbani kidogo imeanza kupata matokeo, imemsimamisha mbabe wa Amini Mbao huyu, walimfunga nyumbani. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi ngumu wa Simba.
Mbabe wa nani? Mbabe wa Simba. Okay.
Naam.
Anwari, Machinjioni, Manungu, Mtibwa wanawakaribisha KMC.
Naam.
KMC ambao walipata sare mara ya mwisho wakicheza na Sugar nyingine ya Kagera.
KMC kusema kweli bado hali yao haijatulia. Kocha Etienne anapambana sana kuileta timu katika mazingira mazuri, lakini bado timu haijakaa vizuri. Na wanaenda Manungu ambapo Mtibwa wako vizuri sana pale. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba KMC wana kazi kubwa sana, bado naipa nafasi Mtibwa kufanya vizuri mechi ya leo.
Asante sana bwana Anwari Mkama. Umekuwa mzungumzaji wa mwisho katika jopo la wachambuzi wa Sports AM.
Nashukuru sana.
Bwana hataki kuongea basi. Naam, nilikuwa na Anwar Mkama, Amiri Mhando na Ramadhani Mbwaduke. Ramadhani Mbwaduke yeye ni mhariri wa zamani wa gazeti la Letera na Nipashe huko Amiri Mhando anatoka magazeti ya TSN, magazeti ya serikali, Daily News na Habari Leo na Sport Leo. Yeye ndiye haswa mhariri wa gazeti la Sport Leo. Anwar Mkama anatoka Mlimani Television kule katika idara ya michezo. Mimi naitwa Mahmud Ramadhani Zuberi. Katika dakika 90 za Sports AM ulikuwa nami hapa kama mwendeshaji wa kipindi, mtangazaji wako. Na sasa nasema hivi, tumefika tamati, tukutane tena wiki ijayo Jumamosi, tukutane tena kesho. Kesho hapa Jumamosi saa 1:30 asubuhi takuwa na legendary Mohamed Mwameja.